Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu katika imani, tukiwa kwenye kikao chetu cha siku ya 13 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa silsila ya vikao vyetu vinavyohusiana na masail ambayo yafungamana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa kwenye mazungumzo yetu akramu ibadatin ala Allahi ad-du'a, ibada ambao ni tukufu sana kwa Mwenyezi Mungu ni dua. Tumehusisha na twahusisha haya toka tuanze vipindi, kwa kuwa yote yamelenga masiku tulionayo kwa ziada, mbali ya kupatikana haya siku zote katika safari ya maisha yetu. Leo jua katika ibadat, akramu ibadatin ala Allahi ad-du'a. Lakini kwanza ni wakujua ikiwa ibada tukufu sana kwa Mungu ni dua ni wakujua dua ni nini, ibada ni nini na dua ni nini, kwa sababu ni mawili yenye mafungamano. Hili haliepukani na hili na hili haliepukani na hili. Ma hiya alibadatu, ibada ni nini? Alibadatu fil islami, ibada katika Uislamu, mafhumun wasi'un, lina umafuhumi mpana sana. Ufahamu wa ibada katika Uislamu ni mpana sana, washamilun, na ni wenye kuenea sana. Ni nini maana yake? Ulama sema la yaktasiru faqat, halipungui la ibada au halifupiki la ibada tu ala iqamati arkani lislami alkhamsati, juu ya kusimamisha nguzo tano za Kiislamu alasasiyati, za kimisingi, bil idafati ila nawafili, na kwa kuzidisha swala za sunna. Haliwi na taksiri kwenye hilo tu, halifupiki kwenye hayo tu, bali yattasiu hadha almafhumu, bali hupanuka mafhumi haya, liyashmula kulla tasarrufati linsani fi lhayati, ili lienee tasrifi zote, kusurufu kote kwa mwanadamu katika safari ya maisha. Kwa hivyo itakuwa mafhumu libadati fi lughati alarabia at-ta'atu wal-khudhu'u wat-tadallul. Umafhumi wa ibada katika lugha ya Kiarabu ni twaa, utiifu, unyenyekevu na udhalilifu wa mtu kujidhalilisha kwa Mola wake. Haya ni kama alivyosema Aljauhariyu na wengineo katika mkabala wa lugha ya Kiarabu. Alibadatu fi shariati lislamia, ibada katika sheria ya Kiislamu, hiya alhadafu lasasi, ndilo lengo la kimsingi, min khalqi linsani, la kuumbwa mwanadamu. Mwanadamu lengo la msingi la kuumbwa, ameumbwa kwa ajili ya ibada. Fa fil Qur'ani lkarim kitabillahi lmunazzali rahmatan lilalamin, katika Qur'ani tukufu, kitabu cha Mungu kilichoteremshwa kikiwa rehema kwa walimwengu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, asemaje? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa kwa lengo la kuniabudu. Wa ala hadha, na kwa msingi huu, Itakuwa fa innal ibadata tashmulu kulla al-a'mali as-salihati allati yuhibbuha Allah, itakuwa ibada hukusanya kila amali njema mzuri ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda, waturudhihi, na kumridhisha yeye. Walittisafu bikulli sifati wal akhlaqi alhamida, na kusifika kwa sifa zote na tabia njema. Wakadhalika hubbullahi warasuli, na hivyo hivyo kumpenda Mungu na mtume yaingia kwenye mkusanyiko wa ibada. Wassalihina, na kupenda watu wema. Wa muamalatu nnasi muamalatan hasana, na kuamiliana na watu muamala mzuri. Mimma yaj'alu al-insana al-muslima fi ibadati tiwala hayatihi, katika kutakavomfanya mtu Muislamu uko katika ibada yake kwa kipindi kirefu chake chote cha maisha, safari yake yote ya maisha, kwenye alifanyalo linalomridhi Mungu uko kwenye ramani ya ibada. Qul, sema Muhammad, inna salati, hakika swala yangu, wa nusuki, na ibada yangu ya kuchinja, wa mahyaya, na uhai wangu, wa mamati, na kufa kwangu, zote hizi ni ibada nazifanya kwa ajili ya nani? Lillahi rabbil alamin, kwa ajili ya Allah mola mlezi wa walimwengu. La sharika lahu, asomshirika, hana mshirika naye yoyote. Wa bidhalika umirtu, na kwa hilo ndilo nimeamrishwa. Wa ana awwalul muslimin, na mimi ni wa kwanza katika Waislamu. Ndiyo ibada, kwa sababu twataka kujua akramu ibadatin ala Allahi addua. Ibada limekusanya maana hayo. Wama huwa duau, je, na dua ni nini? Mawili yasiyoepukana. Dua kilugha huwa talabu wal ibtihalu, ni mtu kutaka. Wal ibtihalu fiqhiyatun atadarruu ila Allahi litalabil auni, kunyenyekea kwa Mungu kutaka auni au msaada. Hiyo ndiyo maana ya ibtihal, al-ibtihalu fiqhiyan. Ukisema fulanun daa Allah, fulani amemwomba Mungu, ay ibtahala ilaihi bisual, amemnyenyekea yeye kwa kumwomba. Waraghaba fiha, na akawa na hima na akawa na bidii, akawa na raghaba kwenye hilo. Au waraghaba fiha wa fima yamliku min alkhair, na kwa yule anayemiliki katika khairi. Hiyo kwa upande wa kilugha. Ama istilahan, ama dua kwa upande wa kisheria, fayani talaba aladna lilfi'li mimman huwa a'la, yamaanisha kutaka kwa mtu wa chini, kutaka tendo, kumtaka aliye wa juu, wa chini kina sisi, kufanya maombi kumfanyia aliye wa juu ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Mungu amrehemu, asema huwa talabu ma yanfa'u ad-da'i, dua ni kutaka chenye kunufaisha yule mwenye kuomba. Wa talaba kashfa ma yadhurruhu au daf'uhu, na akataka kuondosha kinachomdhuru au kujitetea kwa kukiondosha kile ambacho chenye kumdhuru. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya kisha kasema wayanqasimu ad-du'au ila qismaini, dua hii inagawanyika vigawanyo viwili. Manake akramu ibadatin ala Allahi ad-du'a, yagawanyika vigawanyo viwili, du'au ibadatin wa du'au mas'alatin. Ulama watambia kigao cha kwanza kuna du'au ibadatin, dua ya ibada, wa du'au mas'alatin, na dua ya maombi ya kuomba. Maana yake ni nini haya kwa mifano yake? Ma huwa du'au ibadatin, ni ipi dua ya ibada? Ni ipi dua ambayo ni ibada? Ulama watuambia du'au ibadatin Huwa alibadatu allati yataabadu biha almuslimu lirabbihi. Dua ya ibada ni zile ibada zote ambazo anaabudu nazo ibada hizo Muislamu kumwabudu Mola wake mlezi. Mithlu salati, mfano wa swala, wasiyami, na saumu, kama tulivyo kwenye saumu tuko kwenye ibada, wazakati, na zaka zitolewazo sana katika mwezi wa Ramadhani, japokuwa zaka hutolewa wakati wowote mwezi yoyote tu, sharuti la kiwango kitimia. Lakini kutoa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuzidisha ule wema kwa kuzidisha ujira kwa fadhila ya wakati tulionao wa mwezi mtukufu tulionao. Walhaji, na hija, wa birril walidaini ni katika mifano ya dua wa ibada, wasilati rahimi, na kuunganisha kizazi. Fakullu hadha yusamma duaa ibadatin, zote hizi zaitwa dua ya ibada. Wasumia duau ibadatin, limadha imeitwa dua ya ibada kwenye kigao cha kwanza? Lianna linsana yataabadu bihi taliban lithawabi min Allah, kwa sababu mwanadamu hufanya ibada kwa hizi, humwabudu Mungu hali ya kutaka thawabu kutoka kwake Allah tabaraka wa taala. Fahuwa sailun fil maana, basi vile vile huwa ni muombaji, ni mwenye kuomba kimaana. Hii ni dua ibadatin. Wama huwa duau mas'alatin? Je, duau mas'alatin, dua ya maombi. Kule dua imekuwa kwa maana ya kuomba, lakini kivitendo. Ma huwa duau mas'alatin? Fahuwa talabu ma yanfa'u da'i, ni kutaka chenye kunufaisha muombaji, mwenye kuomba. Min jalbi naf'in, katika kuleta manufaa, au kashfi dharrin, au kashfi dhurrin, ama kuondosha dhara. Hadha wa duau libadati, hili tulilolizungumza kuhusiana na dua ya maombi na dua ya ibada, wal mas'alati, dua na duau mas'alatin wa duau ibadatin mutalazimani, zote zimelazimiana. Fakullu duain ibada mustalzimu liduai mas'alatin, kila dua ya ibada yalazimika dua ya maombi. Wa kullu duai mas'alatin mutadhamminu liduai libada, na kila dua ya maombi yadhamini na kukusanya dua ya ibada. An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu amepokea kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna duaa huwa al-ibadatu, hakika dua ni ibada. Thumma qaraa, aliposema hivyo kisha akasoma, ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibisha nyinyi. Na kikao chetu cha leo cha 13 inwani yake ni akramu ibadatin ad-du'a, ibada tukufu zaidi ambao ni akram ni ad-du'a. Inna ad-du'a huwa al-ibada. Kisha akasoma ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibisha nyinyi. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale wanaofanya kibri katika maombi yao yangu. Ulama wametutafsiria innal ladhina yastakbiruna an ibadati, alibadatu huna bimaana dua, kwa kuwa zote za lazimiana, hakupingani huku na huku katika tafsiri yake. Sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia motoni hali ya kuwa wamedhalilika, wenye kufanya kiburi kwenye maombi ya Mungu kwa kuwata kumuomba. Ni 60 Suratu Ghafir. Na hadithi yenyewe kisha shindikizo la aya ni hadithi iliyopokewa na al-Imamu Ahmad katika musnad yake namba 1800, namba 18352 ambao ni namba ya hadithi yenyewe, na Al-Bukhari fil Adab al-Mufrad namba ya hadithi 714.
Tusikilize neno la Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala akituwekea wazi kuwa akramu ibadatin ad-du'a. Qala Sheikhul Islam, wa idha daa al-abdu rabbahu, na amuombapo mja Mola wake mlezi, bi'ita'i matlubin, kwa kupewa kinachotakiwa, wa daf'i almarhubi, na kuondoshea lile linalotisha linalomtisha mtu, jaala lahu min al-imani billahi, humfanyia yeye, humjalia yeye huyu mwenye kuomba kutokamana na imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu, wa mahabbatihi, na mapenzi yake, wa maarifatihi, na kumjua kwake, maarifa yake, wa tauhidihi wa rajaihi, na tauhidi yake, kumpwekesha kwake Mungu na kumtarajia kwake Mungu, wa hayati qalbihi, na uhai wa moyo wake, wastinaratihi binuri liman, na kung'ara kwake moyo kwa nuru ya imani, ma qad yakunu anfa lahu min dhalika almatlub, ambayo yatakuwa kwake ni manufaa zaidi kuliko lile analolitaka linalotakiwa, in kana aradhan min ad-dunya, ikiwa itakuwa analolitaka au linalotakiwa ni katika mapambo tu na vitu vya dunia. Maneno mazito ya Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasemaje hapo? Kasema, man futiha lahu minkum baba dua, yoyote atakayefunguliwa yeye, yoyote atakayefunguliwa miongoni mwenu kufunguliwa mlango wa dua. Hapa kwa maana umefunguliwa mlango wa dua kisha ukakubaliwa, ikapata kabuli ile dua, futihat lahu abwaba rahmati, mtu huyo atakuwa amefunguliwa milango ya rehma. Ndipo tukasema akramu ibadatin ad-dua, amefunguliwa milango ya rehma. Wama suila Allahu shay'an, hakuombwa Mungu chochote, yu'ti, ambacho anakitoa anapoombwa, ahabba ilayhi min an yus'ala al-afia, kinachopendeza zaidi kwake Mungu kuliko kuombwa afia. Inna duaa, hakika dua, yanfa'u mimma nazala, hunufaisha kilichoteremka. Umeteremkiwa na jambo, kitakachoteremka hunufaisha dua. Wa mimma lam yanzil, na ambacho hakijateremka. Fa alaikum ibadallahi bidduai, jilazimisheni nyinyi waja wa Mungu na dua. Wa nahnu fi shahri dua, wa mtu kukithirisha dua, kwa sababu ndio ibada ambao ni mzuri tukufu sana. Ni hadithi aliyoipokea al-Imamu Tirmidhi. Ndugu zangu katika imani, wafuasi wa kipindi chetu hiki ambao ni wanafunzi wetu kwa jumla katika kila kipembe cha dunia, elimika kwa mlango kuwa adduau sababun linshirahi sadri, dua ni sababu ya kufunuka kifua. Kifua kikiwa na dhiki, dawa yake ni kuomba tu. Tawadha, upige rak'ataini, umuombe Mola wako. Adduau imtithalun li amrillah, dua ni kufuata amri za Mungu. Ni Mungu alotuamrisha, ud'uni astajib lakum. Adduau mahbubun ila Allahi ta'ala, dua yapendekeza kwa Mungu aliyetukuka. Kwa hivyo mtu hufanya analolipenda Mungu, lile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analipenda, basi wewe mfanyie. Adduau ibadatun, dua ni ibada, tumwabudu Mungu kwa kumuomba. Adduau yarfau lbalaa, dua huondosha balaa. Na balaa ngapi zilizotuzunguka sisi? Ni balaa ngapi zilizoko katika kila kipembe cha dunia twashuhudia na kusikia na kwa kuona kwa macho yetu. Adduau sababun lithabati wanasri, dua ni sababu ya mtu kuthubutu kwenye mambo, na dua ni sababu ya mtu kupata ushindi na nusra kwenye mambo. Fa alaikum ibadallahi bidduai Fa akramu ibadatin adduau, akramu ibadatin ala Allahi adduau. Abi Huraira radhiyallahu anhu asema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, asemaje? Laisa shay'un akrama ala Allahi min ad-du'a, hakuna kitu ambacho ni kitukufu zaidi kwa Mungu kushinda dua, kuliko dua. Hii ni hadithi ambayo rawahu at-Tirmidhi namba 3370, na ni hadithi ambayo sahahahu al-allamatu al-Albani rahimahullah katika kitabu gani? Fi sahihi sunani Tirmidhi, namba gani ya hadithi? 2608. Ina maana gani hii hadithi? A, kwamba dua kusema yani kitu ambacho kitukufu kwa Mungu ni dua, kwa maana akthara karamatan, chenye karama zaidi, lenye utukufu zaidi, wa a'la qadra, na yenye cheo zaidi, wa arfa darajatan, na chenye kuinua daraja zaidi. Nini? Ni dua. Fahuwa ahra bil istijabati wal qabul, dua ndiyo ambayo yatakiwa mtu anapomuomba Mwenyezi Mungu, na huwa ndiyo matarajio ya chaguo lake kwa ahadi ya Mungu kusema niomba ni kujibu, basi na yeye awe anao matarajio ya alistijabatu wal qabul, kujibiwa na kukubaliwa. Yadulisha nini hadithi hii? Faqad dalla hadha alhadith, hadithi inadulisha katika maneno ya wanaulama ala karami duai, juu ya utukufu wa dua, wa idhami karamatihi, na karama yake kuu. Karama ni cheo cha juu cha utukufu cha kufikia hata mtu kuwa na uns, liwazo na Mola wake. Wa idhami karamatihi inda Allah, na karama yake kubwa mbele ya Mungu. Kwa nini? Wadhalika anna duaa huwa alibada, hilo ni kwa kuwa dua ni ibada. Wa huwa lubuha, ndiyo lubi ya ibada. Wa ruhuha, ndiyo roho ya ibada. Wal ibadatu hiya alghayatu allati, na ibada ndilo lengo ambalo khuliqa alkhalqu liajliha, viumbe wameumbwa kwa ajili ya ibada, kwa aya tukufu tuliyoitafsiri mwanzo. Wa ujidu litahqiqiha, wakaletwa duniani kuja kulihakikisha hilo la ibada. Wahiya, nayo ibada, almusilatu ila kulli khairi, hufikisha kwenye kila la khairi. Wa falahin wa salahin, na kufaulu na kuchengea. Wa saadatin dunyawiyatin wa ukhrawiya, na furaha ya dunia na akhira. Wahiya, nayo dua, ashrafu ataya alkarimi liibadatihi, ndiyo kipaji kitukufu zaidi kutoka kwa Mungu kuwapa waja wake. Wahiya ashrafu ladhati ala alitlaq, ndiyo ladha ambao ni tukufu zaidi kwa itlaq. Wahiya dua infatati, ikipicha kwa kukupicha wewe usiombe, fata kullu khairin, khairi yote huwa imepita, imekupita. Wa hadhara kullu sharri, na huhudhuria kila shari. Wa akramuha inda Allahi huwa dua, na lililotukufu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu ni dua. Ni maneno ya wanavyoni katika kuisherehesha hii hadithi. Kisha alhubbu fillah, tunataka karama itokao kwa Mungu itupate sisi, tupate utukufu kwa kumtukuza Mungu. Alhubbu fillahi sababun liikramillah, mapenzi katika kumpenda Mungu kwa ajili ya Mungu ni sababu ya mtu kupata utukufu wake Mungu, Mungu kumtukuza na kumpa karama. Faman ahabba abdan lillahi, yoyote mwenye kumpenda mja kwa ajili ya Mungu. Sikiliza maneno, Azza wa jalla, mwenye nguvu aliyetukuka, ukampenda mwenzako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, faqad adhama Allaha wa ajallahu, mtu huyu amemuadhimisha Mungu na kumtukuza. Ukampenda mwenzako kwa ajili ya Mungu, umemuadhimisha Mungu na kumtukuza Mungu. Abi Umama radhiyallahu anhu asema kwa kulithibitisha hili, asema ma ahabba abdun abdan lillahi, Mtume asema hakumpenda mja kumpenda mja mwenzake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mwenye nguvu aliyetukuka, illa akrama rabbahu azza wa jal, isipokuwa mtu huu Mungu humkirimu. Huyu alompenda mwenzake mja kwa ajili ya Mungu, basi Mungu humkirimu huyu mja azza wa jalla. Na ni hadithun rawahu Ahmadun fi musnadihi volume ya 5 safha 259, na hadha alhadith kad hassana sanadahu al-Albani rahimahullahu fi ta'liqi ala hidayati ruwati volume ya 4 safha 444. Mashallah. Vile vile tukiwa twatafuta karama, ukarimu wa Mungu, na kwa kuwa ibada ni akramu ibadatin ala Allahi ad-du'a, na yenye kutupelekea kwenye utukufu atakaotupa Mungu, kathratu karamillahi, wingi wa utukufu wa Mungu, wingi wa ukarimu wa Mungu, tastad'i aljidda fi ta'atihi, lapelekea mtu kuwa na kite na pupe na pupa na bidii katika kumtii yeye. Lal inhimaka fi isyani, sikudondomea kuzama katika kumwasi yeye. Ightiraran bikaramihi, kwa kughurika na ukarimu wake. Kusema Mungu mkarimu, basi kwa kuwa Mungu mkarimu, tazama kwenye maasia tapacha ukarimu wa Mungu. Pacha ukarimu kwa Mungu kwa pupa la kufanya kumfurahisha Mungu. Nkana wale wanaosema ata tutafanya tu maasia na kuendelea kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Ghafurur Rahim. Mungu ni Ghafurur Rahim, nitakaponsamaha na kumtii utauona ughafuri wake na urahimu wake. Sikutegemea ni Ghafurur Rahim na ukawa umedondomea kwenye maasia. Ndiyo haya ambayo tuko nayo kwenye kikao chetu cha leo. Sikuzama kwenye maasia kwa kughurika na ukarimu wa Mungu, ni kupelekea bidii na pupa na kite chako katika kumtii Mungu. Haya yako katika Fathul Bayan volume ya 15 safha 116. Kwa hivyo faman asarra ala dhunubi, yoyote mwenye kuendelea katika dhambi, wal maasi, na maasia. Hayangalia hapo sasa, usitegemee kuzama kwenye maasia kwa kughurika na ukarimu wake. Sifa za Mungu kwa wenye kurudi kwake ni walam yusirru ala ma faalu wahum ya'lamun, na hawaendelei kwa yale walioyafanya wakiwa wanajua kwamba tuliyoyafanya ni makosa. Sasa man asarra ala dhunubi wal maasi, yoyote mwenye kuendelea kwenye dhambi na maasi, faqad hana ala rabbihi, ametweeka na kudharaulika mtu huu na kudhuufika mbele ya Mola wake mlezi. Atakuwa mnyonge, awe dhaifu, mtwevu kwa Mungu. Na Mungu akikufanya hivyo, hakuna mwenye kukurudisha utakavo wewe. Waman yuhini llahu fama lahu min mukrimin, yoyote alotwezwa na kudhuufishwa na Mungu kwa utwevu wake na udhaifu wake wa maasi, kwa kudharau kumtegemea Mungu, mtu huyu fama lahu min mukrimin, hana mwenye kumkirimu na kumtukuza. Utapata karama ya nani ukikosa karama ya Mungu kwa utwevu na udhaifu wako? Utatukuzwa na nani usipotukuzwa na Mungu ikiwa humkumtukuza Mungu kwa kumtii yeye? Hajj 18. Sikiliza Addau Waddau safha 93, kitabu cha Ibnul Qayyim asemaje? Wa idha hana alabdu ala Allahi, Akitwezwa mja akiwa mtwevu dhaifu kwa Mungu, ushatwezwa na Mungu kwa utwevu wako wa kuyatweza ya Mungu, ushata kupacha karama na utukufu wa Mungu kwa kutomkirimu Mungu kwa utiifu wake. Lam yukrimhu ahadun, hakirimiwi huyu na mwingine yote. Angalia 93 safha kwenye kitabu Dai wa Dawa. Idha kana hadha fi'la abdin binafsihi, hili ikiwa ni tendo la mja mwenyewe, ikiwa hili ni tendo la mja kwa nafsi yake, faman dha lahu min ba'di dhalika yukrimu, faman dha, nani mwingine, lahu atakuwa nayo, min ba'di dhalika, baada ya hapo, yukrimu, mwenye kunkirimu. Atapacha nani mwingine kwenye kunkirimu? Na wewe ushatwezwa na kuwata kukirimiwa na Mungu, kama aya tukufu ya Haji 18, waman yuhinillahu fama lahu min mukrimin. Tayib, fala ikrama a'la min ikramillahi alabda ala shukrihi, hakuna kukirimiwa, hakuna kutukuzwa, yote maana ya ungika mkono. Hakuna kukirimiwa ambako kuko juu sana kuliko ukarimu wa Mungu kumkirimu mja wake juu ya shukurani yake ya kumshukuru Mungu. Mungu ataka kushukuriwa kwa ukarimu wake kwetu sisi kwenye mengi yaliyopita kwenye vikao vilivyopita. Wala ihanatan, na hakuna utwevu, hakuna mtu kutwezwa na kudhoofishwa na kudharaulika ambako au dhau ni daraja ya chini sana, naweza kusema hata ni utwevu sana alipowekwa mja huyu mtwevu mwenye kudhoofika, min ihanatihi, kuliko kutwezwa kwake na kudhoofika kwake, ala kufrihi, juu ya ukafiri wake. Fanaudhu billahi min alkhudlani walhirman, kwa kuwa a'la ibadatin adduau au akramu ibadatin ala Allahi addua, nad'uuhu qailin na'udhu billahi min alkhudlani walhirman, twajikinga kwa Mwenyezi Mungu na udhila na kunyimwa kheri, kudhalilika na hivyo hivyo kunyimwa kheri, tukiwa katika mwezi wa kheri nyingi zitokazo kwa Mungu, kiasi ambacho huwa ametoka patupu na kuhasirika, na ameangamia kama alokosa kheri ya kumtaja mtume ya kumswalia mtume wakati anapotajwa. Amenyimika na kheri alokutwa na wazazi wake wawili isiwe sababu ya kughufiriwa dhambi na wazazi wakawa sababu yeye kupata pepo. Na ametoka patupu sana na kudhalilika na kunyimika alokutwa na siku tukufu za Ramadhani. Leo tukiwa kwenye siku ya 13 bado hako kwenye mpango wa kughufiriwa. Na'udhu billahi minal khudhlani wal hirman wa ta'ati shaitan. Twajikinga kwa Mungu na udhalilifu na kunyimwa kheri na twaa ya kumtii shetani, wa ghadhabi rahmani, na twajikinga kwa Mwenyezi Mungu na ghadhabu za Rahmani. Mungu ni Arrahmanu Rahim, lakini akasirishwapo ni shadidul iqab. Mwenyezi Mungu hughadhibika sana aghadhibishapo, kama ambavyo hufurahi sana afurahishwapo. Sisi ni wa kumfurahisha, tusinyimike na kheri nyingi za mwezi wa kheri, si wa kumkasirisha tukamughadhibisha tukanyimika kwenye mengi katika kheri za mwezi wa kheri. Wanasaluhu tawfiqa watasdida, na tunamuomba yeye taufiki, atuwafikie Mungu kwa tuyatendao, na atupe taufiki na kutujibu na kutupa kabuli kwa hili ambalo lina karama sana kwa Mungu, ambao ni ibada ya dua.
Walhidayata lima yuhibbu wa yarda, na kumwomba Mungu uongofu kwa alipendalo na analoridhika. Innahu karimun mannanun, yeye ni mkarimu na yeye ni mwenye neema nyingi alizozimimina sana neema zake kwetu tusoweza kuzihesabu wala kuzidhibiti. Haya yako katika Fathul Hamidi fi Sharhi Tauhid, volume ya 4, safha 1888. Sasa tutahitimisha kikao chetu kwenye maneno yenye uzito ya tamaa na matarajio yatakiwayo kupatikana kwa kila mmoja wetu kwenye kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa tumepata uthibitisho na ubainifu na uwazi kwenye kikao chetu hiki cha 13 kwenye kumi la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhani, ya kuwa na matarajio ya maombi yako kumuomba Mola wako, na uwe na dhana mzuri kwa kuwa maombi yatajibishwa, na uliweke hilo bila shaka, kwa kuwa wamuomba asokuwa na shaka, wamuomba mwenye sifa za ahadi za kutekeleza ahadi. Tu uwe na uvumilivu kwenye kuomba, umwate Mungu akujibu atakapo. Na tushapawa dira hizo na ramani hiyo na mtume wetu Muhammad alayhi salatu wa atamu taslim. Ya Ilahi, ya Ilahi, ewe Mola wangu, ya kathira alafwi afwa, ewe mwingi wa msamaha kusamehe. Lamma aslamtu fi zamani shababi. Yasikilize, haya ni mashairi ya kuhatimisha kikao chetu. Ya Ilahi ya kathira alafwi afwa, lamma aslamtu fi zamani shababi, faqad sawadat fil athami wajha dhalilan khadi'an laka fi turabi, fabayyidhu bihusni alafwi anni wasamihni wakhaffif min adhabi. Ya Ilahi, ewe Mola wangu, ya kathira alafwi afwa, ewe mwingi wa msamaha kusamehe. Lamma aslamtu fi zamani shababi, niliposalim amri kwa kusilimu kwenye nyakati za ubarobaro wangu. Faqad sawadat fil athami wajha, hakika madhambi yamesawidisha uso wangu, kwa kuwa uso wangu umekuwa mweusi kwa dhambi. Dhalilan khadi'an laka fi turabi, nikiwa dhalili mnyenyekevu wako katika udongo, katika mtanga, vile ambavyo nakunyenyekea kwa kukusujudia. Fabayidhu bihusni alafwi anni, ubaidhishe, ung'arishe, ufanye mweupe uso wangu kwa uzuri wa msamaha wako kwangu. Nisamehe mimi, ung'are uso wangu. Wasamihni, na unisamehe mimi. Wakhaffif min adhabi, na ukhafifishe adhabu yangu. Ni maombi haya ayaomba huyu akiwa na matarajio ya Mungu na akiwa na imani ya kwamba akramu ibadatin ala Allahi addua, ibada kubwa sana tukufu sana kwa Mwenyezi Mungu ni kumuomba. Na hilo la ibada na dua ni mawili yaloshikana. Hili la ibada haliachani na dua, na la dua haliachani na ibada. Tu kwenye dua zuia kama walivyotufundisha wema waliotutangulia katika juzuu ya 4, kitabu ambacho kikubwa sana cha fiqhi chenye volume 4, Zadul Maadi cha Ibnul Qayyim al-Jawziyya, kwenye juzu ya 4 kazungumza kuhusu masala ya dua. Ibara moja tu ambalo nitamnukuu kwa kusema hivi: dua, adduau silahul mu'mini wasilahu lidharibihi. Kifungu cha mwisho cha kuhitimisha hili ibara ambalo Liko kwenye robo ya ukurasa kwenye juzu ya 4 Zadul Maadi. Kasema faida za dua, dua namna inavyoondosha balaa na madhara, dua ambao inavyoleta manufaa kwako, dua jinsi inavyokuwa kinga kwako. Lakini kwenye kufunga ibara lake alisema dua ni silaha, na silaha kwa mpigaji. Ule mwenye kuitumia silaha kwa kupiga, basi yeye ndiye tutakayempa mizani ya nguvu ya silaha yake. Akiwa na nguvu ataweza kuikontrol ile silaha, akiwa kidhaifu silaha itamwangusha yeye. Na ukiwa na nguvu kwenye utiifu wako wa Mola wako na kujiepusha kwako na yanayomghadhibisha Mola wako katika maasi, na maombi yakawa ya yakini na dhana mzuri kwa Mola wako, basi utayaona ya kuwa ni kweli. Akramu ibadatin ala Allahi ad-du'a, ad-du'a silahul mu'min, dua ni silaha ya muumini, wasilahu lidharibihi, na silaha yategemea mwenye kuitumia na kuipiga ile silaha. Namuomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu kujiombea mimi na kuwaombea nyote wasikilizaji wetu wema, nyote munalolifuata somo letu hili katika haraka ya dawa. Mungu atujibishe maombi yetu na Mungu atupe kabuli kwa yote tunayoyatenda, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe karama kwa ukarimu wake na karama zilizoko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa karama nyingi. Najiombea mimi na kuombea nyote tuwe katika as-suadaul maqbulin na tusiwe katika ashqiyaul matrudin. Innahu jawadun karimun raufur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.